Maua, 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 rembesha. Kila mtu anataka kuona anarembesha Bishop maua. He's our spiritual mother and also our spiritual authority. Sasa we are going to welcome the authority to come and authorize for us. Sawa? Are we together? Haya, rembesha. Prepare yourself because you're going to get wonderful things. She's bringing wonders to us. She's bringing blessings to us. She's going to do wonders to us. Everybody be ready for that. As we are preparing yourself, clap 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Three times. Bwana asifiwe. Funga ushetani, fungua mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, rembesha. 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 Tutapiga ya kwanza saba ya kufunga laini zote za devil zisikanyage hapa wakati anahubiri. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 1, 2, 3 to start. 1, 2, 3. Bwana asifiwe. Sema funga mlango wa shetani anapohubiri, ufunuo uteremke. Twende tena, rembesha, rembesha. Bado Bishop. Wonderful things are coming. Rembesha, rembesha. Haleluya. Haleluya. Tupige ingine saba ya kukaribisha mafuta ya Mungu, kukaribisha ufunuo, kufungua laini zote za mbingu ziteremke wapi? Ili tupate kubarikiwa, tupate kuona mkono wa Mungu. Unajua yeye amebeba mafuta. She's a wonderful leader. She's a wonderful preacher, okay? Tuko pamoja. Haya, be ready for that. Weka maua, weka maua. Kamata umbu yote. Kamata umbu, kamata umbu, piga. Kamata umbu, kamata tena, piga. Kamata umbu, kamata tena. Rembesha sasa. Rembesha, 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 rembesha. Haya, piga saba ya kumkaribisha, na ukimaliza saba upige shangwe na vigelegele kwa mafuta ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, 1, 2, 3, start. Karibu Bishop. Karibu our spiritual authority. Come and authorize for us. Come and preach for us. You have a wonderful thing for us. You have our blessings. You are carrying everything that we need from heaven. Be blessed. Amen. Bless you.
Asifiwe. Nĩndĩendete mũno. Njĩkĩre rwĩmbo rwakwa njenjerio marĩtwa. Kũu ndũgatiga kuina very sad. Njĩkĩre rwĩmbo rwa marĩtwa. Njĩkĩrĩra nyine. O nginya tũcenjerio marĩtwa. Akorwo wĩna ruo njĩkĩrĩra na tuimbe, na tukishaimba ninene neno la dakika 5 tuende nyumbani na Mungu awabariki sana. Juu naona masaa iko sawa. Masaa iko sawa. Mungu akubariki sana Pastor John, umetupeleka vizuri. Haya, pigieni Pastor John makofi mazuri. Mungu akubariki sana mchungaji John, unatupeleka vizuri. Tupigieni wachungaji wetu wote hapa makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri. Tupigie neno la Mungu lile tumehubiriwa na mchungaji makofi mazuri. Tupigie komiti yote makofi mazuri. Tupigie members wote makofi mazuri. Tupigie wageni wetu hapa wametutembea makofi mazuri. Sasa ni ya Yesu. Hallelujah. Nenda tuine rĩu rwa gũcenjerio marĩtwa nĩguo twarie kiugo raini ĩyo tũthiĩ kũrĩa Mwathani ametupangia, na Bwana atatubariki na Bwana atatuinua sana kwa sababu ni mwaminifu. Bwana na asifiwe. Bwana na asifiwe. Nenda tucenjerio marĩtwa na wĩkĩre kavolume. Kila mtu akitaka kucenjiwa majina, mimi uko na nguvu. Ngai wakwa wewe mũnene, wĩ mũnene kũrĩ ngai ciothe, ũtũgĩrĩte kũu igũrũ mũno, ũrĩ Ngai mũnene wa anene. Rĩu nĩmenyete ũrĩa ndĩgwĩtaga, ndĩgwĩtaga mũcenjia wa marĩtwa, no ũcenjerie mũndũ rĩtwa Ngai, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime. Wacenjerie Iburahĩmu rĩtwa, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime, ũkĩmwĩra akaingĩha na njata, ũkĩmũtua ithe wa ndũrĩrĩ. Rĩu nĩmenyete ũrĩa ndĩgwĩtaga, ndĩgwĩtaga mũcenjia wa marĩtwa, no ũcenjerie mũndũ rĩtwa Ngai, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime. Wacenjerie rĩtwa, ũkĩmũtua nyina wa Samueli, ũgĩtũma gĩconoko gĩthire, kĩrĩa aconorithirio nĩ Penina. Rĩu nĩmenyete ũrĩa ndĩgwĩtaga, ndĩgwĩtaga mũcenjia wa marĩtwa, no ũcenjerie mũndũ rĩtwa Ngai, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime. Wacenjerie Jabezu rĩtwa, rĩrĩa rĩtwarĩ na rĩtwa rĩa ruo, ũkĩmwaramĩria mĩaka yake, ũgĩtũma athereme bũrũri ũcio. Rĩu nĩmenyete ũrĩa ndĩgwĩtaga, ndĩgwĩtaga mũcenjia wa marĩtwa, no ũcenjerie mũndũ rĩtwa Ngai, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime.
We are going to produce.
Kaeni chini kwa upendo wa Mungu.
Sit down. The love of God.
Jambo la kwanza
First thing,
ni kushukuru Mungu
to thank God
kwa sababu ya uhai
because of life,
ule ametupa siku ya leo.
The life He has given us today.
Saa hii
Right now,
ni saa hii ambaye mtu unajua mtu wako, rafiki yako anaaga ukimwona.
There's a time you really see your close friend dying as you look at him.
Lakini ukiangalia uone wewe uko uhai.
But when you find that you are alive today,
Shukuru Mungu sana kwa sababu Mungu hajamalizana na wewe.
Thank God because God has not done with you.
Angekuwa amemalizana na wewe,
If He is done with you,
ungekuwa kafiri.
You could be in the grave.
Lakini kwa sababu Mungu anakupenda na hajamalizana na wewe,
And because God has not finished with you and He still loves you,
ndio unaona leo umeamka katika nyumba la Bwana.
That's why you rise up to come to the church of God today.
Salimia mwenzako, mwambie mimi nitatumika Mungu kuliko mbele.
Greet your neighbor, tell him you will be able to serve God better than before.
Ukiona mwenzako, rafiki, jirani ama relative ameenda,
When you see your friend, your neighbor, or your relative has died,
unafaa utumikie Mungu kuliko mbele,
that should be able to catalyze you to serve the Master more than before.
Kwa sababu wale wameaga sio vile wamekosea,
Because they are not sinful than we are, those who are dead.
Lakini ni Mungu amewapumzisha, na wewe ubaki ufanye kazi yako, na ile alikuwa anafanya uchukue ufanye pamoja.
God has made them to rest so that you who have been left, you may be able to serve the Master in a much greater way.
Before niingie kwa hii neno,
Before she gets into the work,
naomba kuuliza ni watu wangapi wataenda mazishi?
She want to repeat how many people will be able to travel to the burial.
Naomba niambiwe ni watu wangapi.
She want to know how many in number will be traveling to the burial.
Mazishi ni ya Tuesday.
On Tuesday is when we shall do the interment of our sister.
Na sisi ndio tunaenda kuzikana.
And we are the church that shall preside that burial.
Na kuna jambo nawaambianga hapa kila saa, kaeni kama mama yenu.
And she always tell you, always imitate your mother.
Kwa sababu mama yenu hachagui.
Because your mother does not show any bias.
Mimi hata unifanyie mambo mbaya namna gani,
Even if you trespass her in a whatever bad way,
mimi sina mahali pa kuweka mambo mabaya.
She has no place in her heart to be able to keep the evil you do against her.
Kile niko nacho ni cha kuweka baba wa Mungu.
And what she has is just to do the work of God.
Na ndipo unaonaga mimi
That's why you see her,
sikuwagi na shida yoyote na mtu yoyote duniani.
She has no ill might, or rather ill against anybody.
Niambie na watu wangapi?
How many number?
Na unisomee hawa.
Bishop Lucy,
Mimi ndio naenda kuzikana.
Mrs. Kamau, naomba
Asimame.
Susan Kamande,
Amesimama.
Peter Mugendi, Mama Arnold, Pastor John, Pastor Catherine, Pastor Ruth, Mama Diana, Joseph Mugo, and Ann Bai.
Simama. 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 Ni watu wangapi?
11.
Naomba tujae Nissan. Na sina ubaya.
She is requesting that we have a capacity of a Nissan is 14 people.
Mungu awabariki watumishi, nyinyi mmejitoa bila kufoswa.
May God bless you people who have volunteered
Kwa sababu umejitoa.
Because you have just volunteered.
Ukijua hata wewe utazikwa na hujui nani atakuzika.
And you have a knowledge that one day you shall die and you do not know who shall come to bury you.
Tukae chini.
Have a seat.
Mtu wote ambaye hajaandikisha kwenda mazishi asimame.
Those who have not given their names, stand up.
Naye alipea watu four, only four.
She wants four people.
Nipe watu only four.
Four people.
Why? Tuko 11. Nipe watu watatu ama akiwa ni wanne, si tuko na gari?
Ule anasikia kwenda kuzikana kwa sababu atazikwa, ainua mkono wake kwa upendo wa Mungu. Ule anajua atazikwa.
Those who are aware that one day they will be buried when they are dead.
Ule anajua atazikwa. Kaeni chini ndio msimame sasa, ule anaona.
Sit down.
Haya, Thank you, akubariki sana mrembo. Lucy, pigeni Lucy makofi.
Lucy has volunteered also to go.
Na Lucy utaenda mbali.
We shall go far, Lucy.
Amesema alipie sister yake kwa sababu yako kazi, amlipie aende.
All right. She has said that she's going to pay for her sister to go on her behalf.
Simama mtumishi. Na wewe utaenda andikwa, kuja uandikwe hapa umelipiwa fare.
Rise up.
Kuja hapa Mama Esther.
Mama Esther, come over.
Kuja upeane fare hapa.
Give your name.
Ah, ndio. Haya.
Give your name there.
Tumebaki wangapi? Wawili.
Monica.
Andika ule mrembo.
Yule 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 yellow at the back.
Sister.
At the back. Sorry.
Mwingine? Mwingine ambaye tutaenda naye. Pigeni Pastor Robert makofi.
Pastor Robert.
Simama tu, wacha kusimama baba. Umetuhubiria neno mzuri sana akiwa hujajua. Neno ni tamu na ni neno mzuri.
You have preached wonderful word for us.
Tujue vile tutakaa. Hiyo neno kila mtu amesikia ajue vile atakaa. Andika Pastor Joshua.
That one word has been heard and people would make decision how they're going to live.
Andika pastor, lakini saa hii hakuna mtu atabaki hapa. Tunaenda si Mugithi wote niko.
For now, all of you, you're going there.
Hakuna mtu atabaki leo, sisi sote ni huko.
Nobody going to be left behind for now.
Tuende 1 hour tuombe na watoto then tumalize.
For today, all of us, we are going, we go and pray, and then when we are done, we disperse and go home.
Unajua, acha niwaambie watumishi. Unaona vile mnajipeanga mihango.
Let her tell you, you people, you have so much commitment.
Hata wewe siku utakayekufa, wewe utafunga zako zote.
When you shall die, all your commitment can come to nothing.
Yule mwingine yuko wapi? Tuko ngapi sasa? Tumebaki moja. Ifike Nisani. Tutafute Nisani. Mtu mmoja tubebe.
One more.
Mtu mmoja. Tumebakisha only one man. Toa mtu kwako. Kwa sababu naona umezamaza. Sema about sema ni yako. Si ndio kiongozi? Very good. Si kiongozi? Usinikaribie. Usinikaribie baba. Si ni kiongozi? Sema ni wakwa ndagũthaitha ndũkanguĩrĩrie.
Reke ngwĩre ma
Nakwĩra sema ni ndũkanguĩrĩrie.
ndĩna mũtu ngagĩra airport Tuesday.
Mwĩna mũtumia?
Ĩĩ.
Eh?
He mũtu ngagĩra airport.
Ndĩbĩra mũndũ ũmwe. Ndĩbia mtu mmoja. Ndena mbeca ndĩbĩra ũmwe. Ini, ndĩbĩra ũmwe baba. Ndĩbĩra ũmwe.
Ĩ no ndĩhĩirie ũmwe mũndũ ũrĩa ũkũhota ũrĩ na ruo.
Kani mwanani ũrĩkũ cukagĩrwo airport? Ni ule ndugu. Ni ule ndugu. Ndugu yenu. Si ungesema hivyo? Lakini ni vibaya sana kiongozi wa church.
It is bad.
Chairman mkubwa.
Church leader, chairman, Maduo.
Chairman mkubwa. Unajua ni mkubwa sana.
You know, you who are going to Form 4.
Wale wanaenda form 4.
Those who are going to Form 4 next year.
Wale wanaenda form 4.
Those who are going to Form 4 next year.
Hebu niandikie hao watoto church clerk.
Write down those children.
Wale wamemaliza form 4 wasimame. Wale wamemaliza form 4.
Those who have finished Form 4, rise up.
Wale wamemaliza form 4.
Those who have finished Form 4 to rise up.
Wale wamemaliza form 4 wasimame.
Those who have finished, Form 4,
Niandikie wale watoto wote unaona wamesimama hapo.
write all of them.
Yes. Na Matthew, usiende kabla sijakuambia maombi ya mwisho. Siende kabla sijakuambia maombi ya mwisho baba.
Don't go before we do the final prayer.
Harakisha church clerk, najua umesoma. Mtu alikuwa anafanya kwa serikali sio haraka, sio rahisi. Haya, leo watu wamekosa sana kanisani. Sijui ni shida gani iko kwa hii church.
People have missed church today.
Mambo ya kutoa. Kutoa ni kubaya. Akiwa mlikosa wangu ni kwa nani mwingine? Na mimi na haraka nikuombea. Nikiona mkikufa nafunga kifo na kiambia rudi.
Yes.
Andika, andika, andika. Wale wamemaliza form 4. Jimmy ako wapi? Jimmy.
Those who have finished Form 4,
Jinta, andikisha jina pale. Andika Jimmy jina pale Jimmy. Jerry ako wapi Wajira? Ameenda wapi? Andikwe. Andika Jerry. Jerry alikuwa ama? Aya, andika Jerry.
Ah, hao ni watoto wangapi? Na tuharakishe baba sasa kila kitu. Hapa hakuna mambo ya kukaa.
Let's hurry up.
Watu wameisha, wameenda. Ukiandikwa mnakaa chini mami.
You can sit down. Those who have been, their names have been taken.
Andika huyu mtoto anaitwa Leki. Oh, Esther umemwandika. Andika Esther. Eh. Huyu ni wa form? Anaenda 3. Na huyo mwingine? Mkonyi? Ana 3. Andika hawa. Eh. Form 2 hapo? Haya, form 3. Wale wako form 2 ni nani hapa? Tuandike Diana. Diana amemaliza form 4. Mwandike. Mwende mtafutie 200 kesho. Mpatie, nitakwambia. Kesho mnalisha na 200. Eh, niangalie vizuri mama Diana. Unalisha ule mtoto magana mega? Yes. Ah, hawezi kosa. Very good. God bless you, Mama Diana.
Mungu abariki.
Huyu na form K. 3, mwandike. Mpatie 200. Sawa? Mpatie yeye 200. Huyu mtoto unaona ameandikwa, naomba wazazi wawapatie 200, 200 only. 200 o mwana o mwana arare na magana meri. Arare.
Parents of those children who have been written down to give 200 shillings to their kids.
Kimani, Kimani. Andika Kimani.
Right, also Kimani.
Nitawaambia sababu.
She will give you the reason.
Wamefika watoto ngapi?
How many in total? In total. How many in total?
Tony umeandika? Wangapi? Hii? Sorry. Hii? 15.
15.
15 times 200. Kani hesabu hiyo pesa?
Hiyo ni 3,000.
3000.
Yes.
Kila mtoto apewe magana megana?
Mary.
Meri. Be, ru, mae, wakipewa hiyo pesa.
Once you get that money,
Andika Esther. Basi unaandika huyo mtoto 200. Sawa?
Esther also 200.
Unajua kani wa pastor wako? Eh, thank you. Haya, andika Esther.
Esther.
Esther, Esther. Cia guthi, nĩ cia guthi? Eh. Esther cia guthi. Eh, apewe magana megana. Sasa naomba namna hii.
Now, She is requesting me this.
Kile kimefanya nifanye hivyo.
The reason behind that,
Tondũ ujue mahali utapeleka kirasi kesho. I want to see you tomorrow.
so,
Kwa hivyo,
therefore,
mulalisha watoto na pesa.
Make sure you have given your kid 200 bob.
O mwana magana megana?
200 bob.
Na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai.
You shall be blessed.
Rũciũ, naomba nipeleke youth kwa hiyo matanga.
tomorrow, She want to take youth to that home where we have lost our sister.
Na tutakaa nao only 2 hours.
They will go to that grieving family and they will take 2 hours there.
Kwa sababu ya huyo Karo anaenda form 4. Akiwaona, mumtie nguvu, mumtie moyo, muongee na yeye, mumuombee, mumwambie Mungu ako pamoja na yeye.
Because Carol, daughter to the lady who has died, is going to Form 4, and therefore your encouragement as peers is important.
Kwa hivyo,
therefore,
nini, tukienda kesho,
when we shall go there tomorrow,
masaa ile mzuri ni saa 8.
The most best time is in the afternoon.
Saa 8,
In the afternoon,
mkuje kwangu.
All of you, you go to Bishop's Place.
Tukikutana hapo kwangu,
Once you convert at her place,
tutajua vile tutafanya.
she shall know how you shall be able now to go to that place.
Na kwa sababu Pastor Muriithi anakuanga busy leo, nitamkamata
Because the man ahead of before you is busy, you will be helped.
kesho akuje na hiyo gari yake na yangu tu, hata ni vizuri tukutane hapa, niwabebe hapa hapa.
It is good they come here to church so that we can be able to ferry them all together from the church.
Pastor Muriithi akuja na yake, najua mimi ndio mkubwa kuliko wewe, huwezi kunikataa.
Because
Kwa hivyo kesho kuja na hiyo gari yako kwa mapenzi ya Bwana,
tomorrow come with that car,
na mimi nikuje na yangu.
and she also come with hers.
Hizo gari itatosha watoto. Hebu angalia kama watoto
And those cars will be able to carry those children.
16. Inabeba 10, inabeba 9, inabeba 8, 8, 16. Zimetosha. Kwa hivyo hiyo 200 ni ya kuweka mafuta.
Yes. The 200 is to fuel the car.
Tuweke mafuta hiyo gari, tufike pale.
We fuel the car, we go to that place
Hao watoto tuwaongeleze.
so that can be able to talk to those children of the bereaved person.
Wakae na watoto masaa 2.
They'll be able to take about 2 hours there,
Na kwa sababu kesho ndiye ataenda kuona mama yake Karo,
because tomorrow Carol will be going to view the body of her mother.
atakuwa hana nguvu.
She'll be very weak.
Please.
Kindly,
Nawauliza kama kwenu mnaona kama ni vyema ama sio vyema. Akiwa unaona ni vyema, inua mkono wako.
if you see that is good, raise up your hand.
Mungu awabariki kwa sababu ya kuona ni vyema
May God bless you, because it has been favorable before your sight.
na kukubali kunitolea watoto na kunipatia niende na wao.
And accepting to give your children to her to go with them.
Na sasa tumeanza mtindo mzuri mwingine,
And now you have started a new tradition,
na ninajua kwamba Bwana atawabariki na kuwainua.
and God will bless you and uplift you.
Kwa hivyo saa 8 kamili
Therefore, 2 o'clock, let's converge here, all of us.
tukutane hapa. Tukikutana hapa tutaenda hii njia ya hii.
The ones we meet here, we shall go super highway.
Na ninajua kwamba hata ikiwezekana
And she's sure, even if it will be possible,
gari inaweza lala kwako yangu.
her car can be parked at a place over the night.
Ikilala upatie Pastor John awaweke. Na Pastor Mweli wakutane hapo, alikuta wapi?
When that car will be parked at a place, Pastor John will pick that car, come and pick the children and ferry them now towards Bishop's place.
Sasa kina Tony watakuja hapo kwangu, wale wako ile hiyo wakuja hapo, lakini hiyo ingine au wengine wako area hii wakuja wapepo hapo na Pastor Muriithi na Pastor John na gari yangu waletwe pale, tuende pale kwa Mama Gesi tukawaambie pole.
So Kina Tony and the rest, those are able to cross over to her place. But those of us who be coming here to church, including those children, they will be picked from here and they'll be able to join rest at Bishop's place.
Hiyo iko sawa. Ikilala kwako utampatia asubuhi. Akilala mpatie asubuhi, ndio akuje sasa saa 8. Hayu akila kwa baba. Sawa? Pigieni mchungaji makofi.
Clap for him.
Kuna kitu imenifurahisha sana
There's something that has really pleased her.
na nikaona hii kanisa ni kanisa ya maana.
As he is seeing this church to be a very important church.
Ni kanisa iko na Mungu.
A church full of God's presence in it.
Na hiyo ka weakness kadogo kataenda, hakuna mahali hakuna weakness.
And those weaknesses, those which are there, they are going to vanish also.
Itaenda ikiisha kwa jina la Yesu Kristo.
They will vanish completely. In the name of Jesus Christ.
Kwa hivyo
Therefore,
naomba hivi
she requests this way.
kusomewa kitabu,
When we are going to read the scripture,
kwa sababu nilikuwa nataka tufunge saa 7:30 na nimebaki dakika 3.
she wanted that we close the program, or rather the service, by 1:30, but it's only 2 minutes remaining to 5.
Nisomee Genesis 32
Read the book of Genesis chapter number 32,
26.
verse number 26.
Hapo tuende kidogo, nitakwambia mahali tutafika, tuombe tuende nyumbani. Genesis 20, 32. Genesis 32:27. Hebu soma 26. Ajapo.
26. Akasema, "Niache niende, maana kumepambazuka."
Hebu soma hapo juu kidogo.
Kidogo. 24 yasema hivi: Yakobo akakaa peke yake.
Yakobo, mnajua story ya Yakobo?
Jacob was,
Mnaielewa?
You know the story of Jacob.
Yakobo akakaa peke yake.
Jacob was left alone.
Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Naye mtu mmoja ndiye malaika.
And there's a man who wrestled with him until
Akashindana na yeye na ndiye malaika.
Wrestled with him until the breaking of the day.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Naye alipoona kuwa hamshindi,
And when he saw that he did not prevail,
alimguza panapo uvungu wa paja lake,
Alipomgusa panapo ufuku wa paja lake,
he touched the hollow of his thigh.
Ukateguka.
Ukateguka.
Uvungu wa paja la Yakobo.
Ufungu wa paja la Yakobo.
And it got dislocated, the joint got dislocated.
Alipokuwa akishindana naye.
Alipokuwa akishindana naye. Endelea.
As he wrestled with him.
Akasema, "Niache niende, maana kumepambazuka."
Yakobo wakati alikuwa anang'ang'ana na malaika,
When Jacob was wrestling with the angel,
na kwa sababu alikuwa anang'ang'ana naye kabisa,
and because he strived very hard to wrestle him,
na wakati kulikuja kupambazuka,
and when it was dawning,
Mungu, malaika akaambia Yakobo, "Niache niende."
And the angel told Jacob, "Let me go."
Kukapambazuka, akamwambia, "Niachilie niende."
It was dawning when he said, "Let me go."
Na neno limesema ya kwamba alikuwa hapo peke yake, hakukuwa na mtu.
The Bible says he was left behind alone. There's nobody else there.
Akasema, "Sikuachi usiponibariki."
Akasema, Yakobo akaambia huyo mtu ambaye ni malaika,
And Jacob told an angel,
hata akiwa kumekucha,
even if it has already dawned,
hata akiwa kumekucha,
even if now it is already dawn,
sikuachi mpaka unibariki.
I will not let you go
Sikuachi mpaka unibariki.
I will not let you go until you bless me.
Akamuuliza,
Akamuuliza,
"Jina lako ni nani?"
"Jina lako ni nani?"
He asked this particular man who was wrestling with him, "What's your name?"
Akamuuliza Yakobo malaika, "Jina lako ni nani?"
He asked an angel, "What is your name?"
Akasema, "Yakobo."
Akamwambia, "Mimi ninaitwa Yakobo."
He said he is called Jacob.
Praise the Lord.
Amen.
Akamwambia anaitwa nani?
He said he's Jacob.
Akamwambia,
Akamwambia,
"Jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Malaika akamwambia, "Jina lako kuanzia leo
He told Jacob, "From today your name shall not be Jacob.
Hautaitwa Yakobo,
You shall no more be Jacob.
Ila Israeli."
Ila Israeli.
You will be called Israel.
Akamwambia, "Hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli."
You shall not be Jacob, but Israel from now.
Maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Bwana akubariki mtumishi wangu.
Amina.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Salimia mwenzako.
Greet your neighbor.
Akamwambia,
He told him,
"Jina lako haitaitwa Yakobo tena,
"Your name shall not be Jacob anymore.
Kwa sababu umeng'ang'ana ama umeshindana na Mungu na watu. Sasa nimekubadilishia jina kwa sababu wewe umeshinda."
Because you have wrestled with God and men and you have overcome, now your name shall be Israel.
Praise the Lord.
Amen.
Uga ameni.
Amina.
Watu wanataka kubadilishiwa jina, wajang'ang'ana, wajafanya kitu, wajang'ang'ana na watu na wajang'ang'ana na Mungu, lakini wanataka kubadilishiwa jina. Biblia inasema ya kwamba Yakobo aling'ang'ana na Mungu na watu na akapimwa, akaonekana ameshinda. Sasa akabadilishiwa jina, akaitwa Israeli.
Many of us want their names to be changed, and they have not wrestled with God and men, And Jacob wrestled with men and God, and he overcame. And as a result, his name was changed to Israel.
Hallelujah.
Amen.
Akiwa wewe umeng'ang'ana na mambo, umeng'ang'ana na watu, umeng'ang'ana na Mungu, umeng'ang'ana zaidi na umeshinda. Mungu anaangalia kaona umeshinda, lazima ubadilishiwe jina lingine linaitwa blessing in the name of Jesus.
When God, you know, looks at you from heaven and he sees you have wrestled with him and you have also wrestled with men and overcome, he shall change the name and you become a blessing.
Salimia mwenzako, mwambie lazima ung'ang'ane.
To tell your neighbor, you have to strive hard. You need to wrestle.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ulisikia huyu amekaa hapa kanisani miaka ngapi?
Did you hear How long she has stayed in church for her to receive blessings?
Abarikiwe.
What about her?
What about this?
What about these people?
What about this?
What about him?
What about there?
Na je yeye?
What about you?
Na je yeye?
Mnafikiria hawa watu ndio wafike mahali kwa kubarikiwa, wameng'ang'ana kiwango gani ndipo waweze kubarikiwa?
Do you imagine how far, how long they have wrestled for them to receive blessings, these gentlemen and ladies?
Kĩrathimo gĩkiumaga oro ũguo mũreciria no nginya ũng'ang'ane.
You know, blessings do not just come. You have to wrestle and strive hard.
Ũng'ang'ani. Arugana gathitobu, nĩmũraririkana ũkĩra Lucy?
Even this lady.
Ona ũthita wakuĩte nginya ũkĩoywo ngari njerũ kuma Mombasa, rũgama.
Rise up also.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
No nginya ũng'ang'ane, ona we Pastor Catherine, kũhona gwaku nĩ kũng'ang'ana. Ũkĩraga Ngai, ndigũkua, nĩngũtũra muoyo. Ũkĩng'ang'ana na ngoma na mapepo, na kwĩra ngoma we mũhote, ũgĩtwo Israeli, ũtũra muoyo.
Even you, Pastor Catherine, you have strived for you to get healed. You have strived and you have wrestled for you to be blessed and be healed.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Salimia mwenzako, mwambie kung'ang'ana sio hivyo.
Tell your neighbor, tell him you have to strive. It's not the way you think.
Nakumbuka wakati tulikuwa tunajenga hapa, mchungaji wangu Reverend Gitonga alituletea simiti ngapi? Nani anaweza
You know, when we are constructing this church, our Reverend Pastor Gitonga brought some cement here, a number of bags.
Na tondũ we ndwendete kũruta rĩ, ndwendaga kũruta, ndwendete kũng'ang'ana rĩ, ũrĩtũraga na kĩbaũ 10. Nginya tigiti ndũngĩona. Ona
Because you
ona mahouse, ona mahouse metagwo house what? Atumia arĩa mũciĩ metagwo Nginya house wife, nginya matikwaga ngiri ya gũthiĩ.
Housewife.
No tondũ matũrĩte marorete no gĩkĩ, mating'ang'anaga. Nĩkĩo ũrona twĩna thĩna, tondũ Jakubu ang'ang'anire nginya gũgĩkĩa, akĩra mũraika, "Ah, ndigũkũrekia ũtandathimĩte," na akabarikiwa.
That's why we do not want to wrestle. And Jacob wrestled with an angel from evening to the dawn, and he told him, "I will not let you go until you bless me." And truly, he got blessed as his name was changed to Israel.
Akaambiwa na huyo malaika,
He was told by an angel,
"Umejaribu, umeshinda watu na ukashinda Mungu. Pokea jina la Israeli."
"You have strived and you have wrestled with God and human, and now I'm going to change your name for Israel."
Hallelujah.
Amen.
Kũrathimwo.
To be blessed, You need to work hard and strive.
No nginya ũng'ang'ane. Kũrĩ hĩndĩ ndĩreciragia niĩ
There's time when she was thinking
atĩ niĩ ndĩraina nyĩmbo ithano na ndĩraina na nguo ĩmwe, ndĩracenjia nguo ĩno kwa ĩno, ĩno kwa ĩno, ĩno kwa ĩno, tondũ nĩ ndang'ang'anire, Ngai akĩnjĩra.
When she was singing the five songs she has sung, she just remembers that she has been changing clothes in every, you know, coverage, and that thing means that she strived with God, and God remembered her and blessed her in a great way.
Kũrĩ hĩndĩ senior Reverend Kĩtonga twarugaga na maĩ twĩkĩrĩte mũrũtambi Huruma.
There's time in Huruma they were, you know, cooking with kerosene stove.
Twabũtĩte.
They were very hungry.
Tũkiuma kiumia gĩthĩi ĩtarahĩa na ũndũ gũtirĩ maguta.
And they were cooking the, you know, the grinded maize flour.
Na raini yarĩ clear.
And the things were right.
Tũkiumĩrĩria.
And they were under a lot of patience.
Tukavumilia.
And they had a lot of patience.
Thaa ici ndona senior
And they endured.
Kona gatarĩ MP.
She saw Pastor Shida coming with a pickup, and he thought it's an MP who has come.
Ndarigwo MP oka gwitũ Ngai.
And she said, the MP has visited us today.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ukona Jakubu akibadilishwa jina, sio hivyo? Alionekana ameng'ang'ana na watu na Mungu, na akasema uniachilii kabla hujanibariki.
You know, Jacob was not just changed the name, but he wrestled with God and men, and the name was changed because he said, I will not let you go until you bless me.
Mũthenya ũrĩa Pastor Robert okire akuĩte kĩrekio gĩakwa, kĩrekio itarĩ ndanagũra, angĩaga kũrathimwo nĩ mwanake, no nginya arathimwo nĩ Ngai, tondũ nĩang'ang'anire na agĩtuĩka qualified to blessing.
Pastor came carrying, he came here carrying an effort for the minister of the gospel.
Na rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ,
How can he be blessed?
mũirĩtu nĩamenyire yogati ũrĩa ũkaga narĩo yogati,
This lady has known the secret. She comes with the yogurt every time.
nĩamenyire nyendete yogati itakoma.
Have a seat.
Nake ciarĩte rĩ, nĩamenyire matunda rĩ, ndangĩkinya gwakwa atakuĩte hĩko, nĩamenyire ũrĩa nyendete gake gwakwa.
And chair lady also carries fruits to her place.
Siku utakayejua mchungaji anapenda nini, mkae hapo.
When you shall know the desire of your minister, then you shall sit next to that person, to your minister.
Ũyũ nĩ gĩkombe gĩakua niwe namba moja, thani yakua niwe namba moja. Mwathani arogocwo.
When my plate breaks, she replaces it.
Tuge kũu no kũng'ang'a, kũu no kũng'ang'a, kũruta mbeca ũtekũbangĩrĩte.
That is striving.
Senior pastor tarokire makĩruta 30,000 na andũ a Ui.
When you support and you are not even budgeted for it, the way our pastor gave that 1,000 to the Harambee which was here.
Seven. Ũmũthĩ Pastor Mũrĩmi nĩ ũrakũra, harakisha, ndĩrenda kuoya tũrũga tiga gũkorwo wĩ kĩmwana kwĩ niĩ we ũrathiĩ atĩa we ndũkĩre tondũ nĩaigua chongo.
Okay.
Sema ũng'ang'anĩte mũno nginya ũkathimĩra nguo bwana.
You have strived very hard, even you have fitted us a cloth.
No nginya kĩria
May God will bless you.
mkono mtupu haurambwi.
Empty-handed cannot be
Deacon.
lambwed.
Salimia mwenzako mwambie mkono mtupu haura.
Lambwed.
Tutinda ũkũrathiĩ ũkakanitha ũkagwĩka atĩa kũruta kĩndũ naguo mũturu.
You come to church, you don't give anything. You are very, you know.
Andũ atunu matirathimagwo nĩ Ngai, matũraga na thĩna.
People who are mean are never blessed. They live in poverty.
Tarutu makofi. Angalia, tulikuwa hapa tumejaa. Wakati tumesema tunaenda Mwihoko, watu wakatoka wakaenda. Ni wapi utabarikiwa?
We were very many.
Ũgũtũra wĩ mũhoi nginyagia rĩ? Ah!
We were very many before in this program, in this service, but many have gone because people do not want to go where we want to go and pray.
Kũng'ang'ana nĩ kũnyitanĩrĩra,
Striving is to support one another, is to carry one another's burden.
gũkuanĩra mĩrigo, na wakua mĩrigo ndũkathiĩ ũkĩnegenaga.
And once you carry one another's burdens, don't go complaining.
Jakubu akĩrwo nĩ mũraika, nĩ ndakũrathima tondũ nĩ ũng'ang'anĩte ũkahotana.
I am blessed you because you have strived and you have overcome.
Na mwĩhoka ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũng'ang'anĩte na mũkahotana, amũkĩrai kĩrathimo kĩanyu.
I want to tell you, Amber, you have strived and you have overcome.
Kĩndũ kĩrĩa mũrekire Blue Spring, nĩ mũng'ang'anĩte, amũkĩrai kĩrĩa mwĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
What you did for her and Bruce Spring, you wrestled and you overcome.
Ũkĩrai tũhoe
Rise up, we pray.
na mũtue rĩtwa rĩerũ,
She has prophesied a new name upon you people.
na Ngai anjĩrie kĩrĩa akarathima nĩ arathimĩte igũrũ,
And God will bless you from heavens.
na mũtigũcoka gwĩtwo thĩna rĩngĩ,
Your name has been changed from your poverty to be a prosperous person.
mũtaitwa Israeli Baraka.
Your name shall be Israel, the blessed of God, Son of God.
Na wĩtĩkie ũguo.
Believe that.
Ũrĩa ũgũthiĩ kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgwĩtĩkia ta Jakubu,
The one who is going to receive blessing, the one who shall believe that Jacob.
tondũ Jakubu arerire mũraika, hutaniachilia kama hujanibariki, na akakataa na yeye akamwambia, nimekubariki sasa juu umeshindana na watu na Mungu na ukashinda.
Amen.
Jacob clung on the angel and he told him, you are not going to leave me until you bless me. And truly, he blessed him and changed his name.
Hapa mmeshapimwa mkaonekana mko qualified Blessing.
We have been put into a weighing scale and will be found to be worthy.
Na waini wa ũmũthĩ ndarekereria kĩrathimo thĩinĩ.
And today, she has released blessing upon you people.
O mũndũ acenjerio marĩtwa.
Each one of you may have his name changed.
Aba twĩna mwanake wĩtagwo Vita ũrairwo bikibiki yake ĩrĩa arutaga wĩra nayo. Twathiĩ harĩa bikibiki ya mwana ũcio arĩ, na tondũ nĩ arĩthaga kĩgongona gĩkĩ kĩa hapa, ĩonekane kũrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
There is a gentleman here by name Peter who is a motorbike was stolen, and she is declaring because Peter worships here, wherever that motorbike is, may be found and returned back to him.
Semeni hiyo nduthi ipatikane.
Say that motorbike may be found.
Semeni hiyo pikipiki ipatikane mahali ipo kwa jina la Yesu.
Let that motorbike be found.
Hakuna kitu cha hapa kitapotea in the name of Jesus.
Nothing that belongs to Amber that shall get lost in the name of Jesus.
Na chairman wangu pokea uponyaji wa Jesu.
And my chairman received the healing of the Lord.
Ugai ameni.
Amen.
Ugai ameni.
Amen.
Mwene mũthimĩtwo nĩ roho wa Ngai. Mũkoneka you are qualified to bless everyone here in the name of Jesus.
You have been weighed by the Spirit of God, and you have been found qualified for the blessings of God.
Gũtirĩ kĩhingo gĩkũingĩrĩria hapa ndĩkanarathimwo ona kwĩna mapepo kana maroho. You are qualified to blessing your life.
There's nothing that is going to stop your blessing. You are qualified already for the blessings of God.
Na mũkũrathimwo ngoma akĩendaga na atekwenda.
And whether the devil like it or not, you are going to receive the blessings of God.
Mũkũrathimwo ũrĩa Jakubu ararathimirwo nĩ mũraika. Araugire no nginya ndathime ona inyuĩ rathimwai.
You are going to receive the blessings of God the way Jacob was blessed by the angel. Even you is going to be the same way.
Wimbo ya shida irudi nyuma.
And the song of poverty to go behind.
Rudi ya shida, roho ya shida irudi nyuma.
The spirit of poverty may go behind us.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Naenda gũtua andũ arathime.
You are blessed of God.
Mũtingiuga amen.
Amen.
Unajua
You know,
ciana cirathimĩtwo nĩ kũmagwetera kiugo o kĩmwe.
these children will be blessed because of the single one that speaks upon these children.
Nĩ ndarikana ciamani agĩũka araugire atĩrĩ, niĩ Ngai ũngĩndathima, niĩ nĩngĩona ngĩruta ta church clerk, niĩ ma nĩngagũcokeria ũmũthĩ ũrutaga kũrĩ.
I remember when Chairman came here, he said, if God, you shall bless me, just the way church clerk is blessed, I will be giving to the cause of God.
Hĩndĩ ĩyo church clerk ndarĩ na mbeca ta ũmũthĩ na
And today you give much more than his.
na hakuwa na pesa, lakini alikuwa anatoa kila wakati.
This gentleman did not have a lot of money, but he was a regular giver.
Na nĩkĩo ngoma ĩrĩa ĩkamũtigithania hapa na itiri. Nona na itiri ũgĩthiĩ kũnyua cai ũngĩokĩte ng'ondu
And that's why any evil that put a shanda between you two may be defeated.
senior nĩwe harĩa tũthiaga kũrĩa mĩrigo nwanyita arĩa acekererwa rĩ arĩa church clerk tũtikũnyaga mĩrigo twĩ nao hau rĩu na itĩkirie rĩu hau nĩguo
Secretary,